Karibuni wapenzi watazamaji wa Mbagala Online TV. Leo tena tumefikiwa na mgeni ambaye ni mkazi wa maeneo ya Mbagala kwa ujumla, Kilungule. Huyu ni mkazi ambaye anafahamu maeneo yote ya Mbagala. Ametufika hapa amekuja katika studio zetu za Mbagala Online TV. Tumemkaribisha hapa ili atupe historia ya kwa Mpalange. Ni eneo ambalo limeshika kasi, limejulikana kwenye vyombo vya habari, watu wengi na watu wengine hasa wameichukua kwa tafsiri zingine. Kwa hiyo tunataka tujue historia yake. Hii kwa Mpalange imetoka wapi na ilikuwaje kuwaje mpaka imeitwa kwa Mpalange. Kwa hiyo leo hii tuna mgeni wetu ambaye atajitambulisha na ni mkazi wa maeneo haya. Karibu mgeni wetu tafadhali.
Asante, asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Mohamed Abdalla Pomoni.
Bwana Shabani Muhammad Abdalla Pomoni. Bwana Shabani Muhammad Abdalla Pomoni, karibu sana katika studio zetu za Mbagala Online TV.
Asante, asante.
Leo tunakuomba kwamba uweze kutupa historia fupi ya maeneo ya kwa Mpalange. Hii kwa Mpalange ni nini hasa neno kwa Mpalange hasa kwa jinsi wewe unavyolijua?
Kwa Mpalange kwa tafsiri ni pale ni palikuwa na mtu anakaa anaitwa Mpalange, na ile ni shamba lake lilikuwa karibu eka 10 au na zaidi. Yeye alikuja pale kutoka si moja Tabora huko.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa alipokuja pale akaishi pale akaa muda mrefu tu, na alijenga nyumba enzi ya zamani, alijenga nyumba kama gorofa, lakini gorofa yenyewe la udongo.
Ndio, ndio.
Lilipobomoka tena, alipokufa na likabomoka pale, tukaanza kuwaona watoto wake walikuwa wanaitwa akina Biti Mpalange.
Biti Mpalange.
Ndo ameishiishi na wao vile vile wakamefariki. Walipofariki, bahati mbaya wale mabibi hawakuzaa, wakawa wametokea nani mtoto wa mdogo wake huyo mzee Mpalange, kwa sababu yeye mzee Mpalange huko alipotoka huko kijijini kwao
Ndio. Ndio.
alikuwa na mdogo wake amefariki, akamwachia mtoto ndio huyo, akamlea kuanzia kidogo dogo mpaka kuwa mkubwa. Sasa kabla kuwa mkubwa yule mtoto, kule mali alizoacha baba yake yule mtoto akaziuza ili kufanya kumhudumia yule mtoto. Unaona, baadaye sasa yule mtoto alipokuwa kuja kupata stori ile, ndio na kuja kuwakuta wale dada zake ndio wazee, ile shamba akalichukua yeye akaliuza, akamuuzia bwana mmoja anaitwa Hamisi Mgumba.
Ndio. Hamisi Mgumba. Aha.
Akaja pale na malori yake ya kukatakata migogo, basi ndo akawa anaishi pale.
Ndio.
Na yeye tena baadaye kuja miji kuongeze nani, kuja miundombinu ya miji, akagawa viwanja vya serikali ni kiserikali vya mitaa mitaa, pakawa tena na mji ndo tena mpaka sasa hivi pamebaki na jina la kwa Mpalange, lakini ile shamba tena likawa limetoweka kihivyo, sasa hivi pamekuwa mji na mitaa yake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio kisa cha kuitwa kwa Mpalange.
Aha.
Palikuwa na mtu alikuwa anaitwa yeye ndo Mpalange mwenyewe.
Aha. Kwa hiyo hii Mpalange ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Mpalange.
Ndo alianzisha pale kukaa maeneo yale makazi.
Alianzisha maeneo yale kama makazi yale. Na hii familia yake yote sasa hivi haipo, yote imepotea kabisa.
Imepotea kabisa.
Kwa hiyo huyu bwana Hamisi Mgunda naye hayupo pale maeneo haya kwa Mpalange.
Yeye maeneo yale sasa ndio kishauza, kauzia watu wamejenga majumba yale mitaa mitaa ile. Wamebaki watoto wake, lakini wako kwa sababu yeye alikuwa mkazi wa Magomeni.
Ndio, ndio.
Magomeni ipo mji wake kule na nyumba na ya kigorofa gorofa hivi. Na watoto wake wapo katika baada ya kuuza shamba la baba yao kupata hela, wapo tena katika miji yao na wamejijengea miji yao mingine.
Ndio. Aha. Kwa hiyo umetueleza kwanza kwamba huyo bwana Mpalange alijenga kigorofa. Kigorofa kilikuwa kati ya miaka gani alipojenga kigorofa?
Muda mrefu labda tunaweza kuchukulia enzi ya Kijerumani hiyo.
Enzi ya Kijerumani. Kwa hiyo kigorofa hiki alikijenga na matofali kama tunavyojua sasa hivi, au alijenga kwa namna gani kigorofa?
Alijenga gorofa la miti tu. Unajua miti zamani inatumika mikongowele.
Na mikongoele.
Mikongowele.
Kama kule vijijini wanaojenga madungu na nini.
Madungo inafanana.
Kwa hiyo yeye hapa lakini yeye alijenga kigorofa.
Jenga kigorofa.
Kwa hiyo alikuwa anaishi na familia pale huyu mzee Mpalange.
Na familia yake, mke na watoto.
Mke na watoto. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia mzee wetu hapa, mzee Shabani Pomoni, ametupa historia fupi ya kwa Mpalange, sehemu ambayo imeshika kasi Watu wengi sasa hivi wanaifahamu. Yaani nafikiri Dar es Salaam nzima ukimtajia mtu kwa Mparange basi anaifahamu. Kuna baadhi ya watu wanaifahamu kwa namna nyingine, lakini kwa Mparange kama alivyotueleza hapa kwamba historia yake ni kuna mzee ambaye alikuwa anaitwa Mzee Mparange. Huyu Mzee Mparange ndo aliishi pale kwa muda mrefu, kwa hiyo yeye ndo jina hili likawa limefiti kwa kuona kwamba pale panaitwa kwa Mparange.
Ndio limegeuka jina la kijiji.
Kwa hiyo sasa unawaambia nini vijana ambao kwa sasa pale kwa Mparange wamegeuza kama jina lile limekuwa kama tofauti? Una maoni gani katika hili?
Maoni ni kwamba liendelezwe kwa sababu ilikuwa ni umaarufu mmojawapo.
Ni umaarufu mmoja wapo ambao watu wengi wanatambua hapa. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mgeni wetu ametoa maelezo mazuri hapa ya kuhusiana na maeneo ya kwa Mparange. Tunashukuru, tunakushukuru sana kwa kuja kututembelea katika studio zetu za Mbagala Online TV.
Asante, asante, asante. Asante, asante.
Tunakuomba uje tena na tena na tena ndugu yangu, ili uje kutupa faida katika kila kitu ambacho kinatokea.
Amina. Katika yanayohusika.
Mpenzi mtazamaji, tunashukuru na wewe kwa kuwa nasi kwa muda wote mpaka muda huu. Tunashukuru na tunakuomba uendelee kutusapoti tuweze kwenda juu zaidi. Asante sana, kwa heri mpaka wakati mwingine. Alamsiki.